Mwongozo wa kujifunza Biblia, Novemba 11 ya mwaka 2024. Hii ni siku ya Jumatatu. Mada inasema ushuhuda wa Mariamu. Siku sita kabla ya Pasaka, Bwana Yesu alikuja kuwatembelea Mariamu, Martha na Lazaro kaka yao, ambaye yeye Bwana Yesu alikuwa amemfufua. Simoni aliyekuwa ameponywa ukoma akaandaa karamu ya shukrani kwa ajili ya kile ambacho Bwana Yesu alikuwa amemtendea. Martha alikuwa akihudumu na Lazaro alikuwa ameketi karibu na meza pamoja na wageni. Yohana 12 ya kwanza hadi ya 8. Matendo ya Mariamu yalikuwa na umuhimu gani hapa? Ni kwa namna gani kitendo hiki kilikuwa ushuhuda unaoonyesha kuwa Yesu alikuwa nani hasa? Tazama Yohana 12 ya kwanza hadi ya 3. Manukato haya yalikuwa ghali sana, yenye thamani ya ujira wa mwaka kwa mfanyakazi wa kawaida. Pengine Mariamu alileta zawadi hii kama udhihirisho wa shukrani kwa Mwokozi kwa msamaha wa dhambi zake na kwa kufufuliwa kwa kaka yake. Lakini ndipo akasikia kwamba Yesu alikuwa anakwenda kutawadhwa kuwa mfalme. Katika hilo angekuwa wa kwanza kumwonesha heshima. Pengine Mariamu hakukusudia kitendo chake kionekane kwa watu, lakini Yohana anaandika, nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu. Yohana 12 ya 3. Yuda Iskariote akaibuka kwa kemeo akisema kwamba yale manukato yangepaswa yauzwe na pesa yake wapewe maskini. Mara ile Bwana Yesu akamtuliza Mariamu kwa kusema, basi Yesu alisema, mwache, maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote. Yohana 12 ya 7 na ya 8. Mada hii inayojirudia rudia ipo kwenye Injili ya Yohana yote. Yesu anajua kile kilicho ndani ya watu. Yohana sura ya pili aya 24 na 25, Yohana 6 aya 70 na 71, Yohana 13 aya 11, Yohana 16 aya 19. Katika tukio hili kwenye karamu ya Simoni, Yesu anajua kilichomo ndani ya Yuda. Yohana ni mwangalifu kiasi cha kutaja kuwa Yuda alikuwa nani? Mwizi aliyejitwalia vitu. Yohana 12 aya 6. Manukato ambayo Mariamu angepaka maiti ya Mwokozi aliyamimina kwenye mwili wake ulio hai. Kwenye maziko yake, uzuri wa manukato hiyo ungeenea kaburini tu, lakini sasa ikafurahisha moyo wake Kristo kwa uhakika wa imani na upendo wake. Kristo alipoingia katika giza la taabu yake kuu, alikwenda na kumbukumbu ya kitendo hicho cha udhati wa upendo ambao ungekuwa wake kutoka kwa watu wake waliokombolewa milele. Ellen G. White, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 167 na 168. Bwana Yesu alijua kile kilichokuwa ndani ya moyo wa Mariamu na moyo wa Yuda Iskariote. Yeye anajua kilicho ndani ya moyo wako pia. Ukweli huu yapasa utuambie nini kuhusu hitaji la Kristo kama haki yetu inayotubadilisha na kutufunika pia? Hii ni Novemba 11 na mada yasema ushuhuda wa Mariamu. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili la mwongozo wa kujifunza Biblia siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.